Uhali gani mpenzi mtazamaji wa Pot Digital popote pale unapotutazama, ni wakati mwingine tena nikukaribishe katika mfululizo wa makala ya Nyota Wetu ambayo huangazia watu wanaofanya makubwa katika nyanja mbalimbali kwenye jamii zetu. Na leo tunamwangalia mshambuliaji hatari wa klabu ya Simba na timu ya taifa ya Tanzania Athman Machupa, ambaye wanasoka wengi nchini ukitaja jina hilo moja kwa moja unawakumbusha kikosi bora kuwahi kushuhudiwa cha wekundu wa Msimbazi Simba kilichomng'oa bingwa mtetezi wa ligi ya mabingwa Afrika kwa wakati huo Zamalek FC ya nchini Misri. Kikosi kilikuwa kimesheheni nyota hatari kama Juma Kaseja Juma, Saidi Swedi, Ramazani Waso Ramazani, Boniface Julius Joseph Pawasa, Victor Costa Nyumba, Christopher Alex Masawe, Ulimboka Mwakingwe, Selemani Matola Varoni, Athmani Idi Machupa, Yusuf Macho Muso, Emmanuel Gabriel Mwakyusa na wengineo. Athman Idi Amani Machupa ndiyo jina kamili la mchezaji tunayemdadavua siku ya leo. Alizaliwa mnamo Oktoba 3 mwaka 1979 katika eneo la Magomeni, Kagera, jijini Dar es Salaam, ingawa wazazi wake ni wazao wa mkoa wa Kigoma, kama anavyotueleza historia yake kwa ufupi.
Machupa. Nimezaliwa tarehe 3 mwezi wa 10 1979 Dar es Salaam. Ni mtoto wa pili katika familia ya watoto wanne ya mwanasoka Idi Machupa.
Nyota njema huonekana asubuhi ni msemo mashuhuri wa wahenga ambao wanadiriki kunasibisha na safari ya Athman Machupa, kwani nyota yake ya kuwa msakata kabumbu maarufu nchini ilianza kuchomoza hapo hapo mtaani kwa Magomeni, Kagera hadi kufika ughaibuni, kama anavyotueleza.
Mimi nimeanza kucheza timu za mchangani, nimeanza kucheza na timu ya Friends Rangers, Garden Squad. Hizi ni timu zangu za utotoni ambazo zote zilinionyesha njia ya wapi na kwenda. Nimecheza mpira shule nikiwa katika shule za msingi, nimecheza katika timu ya shule nikiwa shule ya Wilolesi Iringa wakati nasoma kuanzia 88 mpaka 91, 92. Nikaja nikasoma shule ya msingi Karume Dar es Salaam kuanzia 91 mpaka 94. Kwa hiyo nimecheza mpira shuleni, na baada ya kucheza shuleni nikatoka ndo nikaingia timu za mtaani ambazo ndo timu yangu ya kwanza ndo kama hivyo unavyosema Friends Rangers. Nimecheza sana Friends Rangers mpaka nikapata nafasi ya kwenda JKT Ruvu ambapo wakati huo iko daraja la tatu. Na sisi ndio tuliofanikiwa kuipandisha kwenda daraja la pili, wakati huo kituo kikiwa Mpwapwa mkoani Dodoma. Sikumbuki mwaka lakini nafikiri something like 97. Tukapandisha JKT Ruvu. Bahati nzuri tulionekana, tukaonekana, nikachukuliwa na klabu moja maarufu sana Zanzibar. Wakati huo ilikuwa ni klabu kubwa sana kwa Tanzania, inaitwa Malindi Sports Club mwaka 98. Nikacheza Malindi msimu mmoja, lakini kwa bahati mbaya, unajua kipindi kile wakati sisi vijana walikuwa wanafuata taratibu kama za Europe, ni kwamba kijana hata uwe mdogo vipi, hata kama uwe unacheza vipi, lakini itafika time yako kwa wakati utapandishwa. Kwa Malindi sikubahatika kucheza mimi katika msimu wangu wa kwanza, kwa sababu na uhakika wao walikuwa wanasubiri kwamba labda time yangu mimi ipi itafika. Kwa hiyo mwaka 98 ule mimi baada ya kuchezeshwa dakika kadhaa tu katika Malindi, niliona pale ni kama kupoteza time yangu. Kwa hiyo nikarudi Dar es Salaam mwaka 99, wakati huo Simba sasa wanaandaa trials kwa vijana, ambao na mimi nikaona si bure, kwa sababu nina uwezo, nina talent, ngoja nikaonyeshe, kama ikiwa bahati yangu nitachukuliwa. Na kwa bahati nzuri Mwenyezi Mungu akajalia nikawepo katika mmoja wa watu ambao walipandishwa. Kwa hiyo tulikuwepo vijana kama nane, kulikuwa kuna mimi Athmani Machupa, kulikuwa kuna Edward Kayoza kutoka Bajalo ya Sinza, kulikuwa kuna Thabiti Mjengwa kutoka Tandika Las Vegas, Last Dreamer timu ilikuwa inaitwa. Kulikuwa kuna Thomas Karume alikuwa ametokea Reli Morogoro, kulikuwa kuna Henry Freeman alikuwa ametokea naye nafikiri Kimara Rangers. Miraji Juma wakati huo alikuwa ametokea Sigara. Tulikuwa na Steve Vatus Polisi alikuwa ametokea Yanga. Kwa hiyo tulipata bahati Nikawepo katika kikosi kile ambacho kwa mara ya kwanza kilishiriki ligi kutokana na kwamba miaka nyuma Simba ilikuwa imefanya vibaya sana. Kwa hiyo sasa kuanzia pale sasa sisi ndo tukaingia na udhamini wa Mo rasmi sasa ukaingia 99. Kwa hiyo kutokea 99 mpaka hivi sasa nikasema iliyobaki ni historia, kwa sababu Simba baada ya kuingia Simba, kusema ukweli hakuna lililoshindikana tena kwenye mpira kwangu mimi, kwa sababu Simba ilinipa nafasi ya kufanya kila kitu. Kuanzia 99 2000 Simba ikaniuza mimi Uarabuni, ambapo nikakaa kwa misimu mitatu mpaka 2001 mwishoni nikarudi nikajiunga tena na Simba, tukacheza Simba 2001, 2001, 2002, tukachukua, nikawemo katika kikosi ambacho kimeitoa Zamalek na kuingia katika group stage. Kwa hiyo tukarudi Tanzania wakati tumemtoa Zamalek, bahati nzuri nikapata nafasi tena ya kwenda kujaribu. Wakati huo ilikuwa ni Sweden, ya hapa hapa Sweden ambapo naishi sasa hivi. Kwa hiyo nikaja nikabahatisha, nikajaribu, haikuwa, nikarudi Tanzania. No, kabla sijarudi Tanzania kwanza nikaenda Dubai tena. Nikaenda Dubai nikakaa msimu mmoja 2003 ile 2004 nikarudi Tanzania. Nikajiunga tena na Simba, nikacheza Simba 2004, 2005, 2005 nikasafiri nikaenda trial England, ambayo nikakaa kidogo kule katika kutafuta, nilikaa takriban miaka miwili na nimerudi 2007 Tanzania, nikajiunga na timu moja ilikuwa Rwanda inaitwa Atraco, kwa sababu kipindi cha usajili Tanzania kilikuwa kimeisha. Kwa hiyo wakati wa kusubiri kwanza nikasaini miezi 6 kule.
Kila safari njema haikosi vijambo na vihoja, ndivyo hivyo kwenye safari ya Athumani Machupa. Anatukumbusha kituko alichokutana nacho akiwa ndani ya klabu ya Simba.
Au kwa sababu ilitokea mtafaruku sana, karibuni klabu tatu zinanigombania. Kuna klabu moja iko Fanja Oman, kuna klabu nyingine inaitwa hiyo Atraco na Simba. Zote zinasema mimi ni mchezaji wao halali. Simba nimesaini pre-contract kweli, Atraco nimesaini miezi 6 kweli, Fanja ile nimesaini kweli mkataba kweli, nitakwenda, wametuma ticket, wametuma kila kitu kuhusu visa. Lakini wakati wa kwenda Fanja siwezi kwenda Fanja kwa sababu Fanja wakati niko England, Fanja nawasiliana nao. Na nawaambia niko free na nahitaji ticket, nahitaji kila kitu, tena nikitoka hapa ikiwezekana nipitie Muscat moja kwa moja. Wananiambia rudi kwanza Tanzania. Nikamwambia okay. Nikarudi Tanzania. Kurudi Tanzania nakutana na Simba timu yangu ambayo watu na mimi Simba Tanzania kwa sababu kwa miaka kama miwili mimi bado nilikuwa nje kidogo ya system ya mpira wa Tanzania. Kwa hiyo I have to come back. Kwa hiyo Simba waliponiletea form nikasaini kwa sababu sikuchukua chochote cha Fanja. Nikasaini Simba, nikaenda Atraco, nikakaa miezi 6. Wakati dirisha la usajili la Simba la Tanzania limefunguliwa nikarudi Tanzania. Sasa hapo kukawa kuna kazi kupata ITC yangu. Ndio hapo kulipokuwa kuna shida. Lakini anyway namshukuru Mungu kila kitu kilienda poa. Nikaja ikatoka ITC yangu kwa sababu FIFA waliingilia kati, ikarudi ITC yangu. Kwa sababu wale jamaa wa Atraco nao baada ya kukasirika walikuwa wanakasirika, kwa nini Machupa utuache baada ya miezi 6? Tuna option ya kuongeza mkataba nini, tutakupandisha hata mshahara. Lakini nikaambia kwamba nyumbani ni nyumbani, unaona, nyumbani ni nyumbani. Alafu Simba mimi wananilipa vizuri, kama mnaweza kuingia na kuwazidi Simba sawa. Wakati huo Simba mimi wananipa dola 400. Wale nawatania sasa kwamba Simba wananipa nyingi, na kusema ukweli kule nilikuwa napata pesa nyingi, lakini kusema ukweli ligi ya Rwanda ni nzuri na kila kitu, lakini haina ushindani kama wa kwetu. Kwa hiyo nikaamua kurudi kwetu 2006. 2007 nimeanza msimu na Simba vizuri, tumecheza vizuri. Sema Simba sasa ikafanya vibaya msimu ule. Kwa hiyo msimu ule scapegoat ni nani? Ni mimi, marehemu Hakili Maria haya. Ulimboka Mwakwinge ndio tukatolewa sadaka. Kwa hiyo nikaona sio mbaya kwa sababu riziki ipo. 2007 baada ya kuachwa na Simba nikaenda Denmark moja kwa moja. Nikapata timu, nikakaa pale timu, lakini kwa sababu nikaona timu yenyewe nayo kidogo kama ile, ndio nikaingia Sweden ambapo nikacheza hapa katika daraja la kwanza, katika championship ya hapa ambayo nimecheza kwa misimu minne. Nimecheza 2007 mpaka 2011. Nikasaini, nikaongeza mkataba wa miaka miwili, nikacheza mpaka 2013. 2014 rasmi nikatanduka daruga.
Kutokana na uzoefu wake wa ligi tofauti tofauti ndani na nje ya nchi, ni yapi maoni yake juu ya mwenendo wa ligi ya Tanzania bara na kipi kifanyike ili ligi iwe bora zaidi?
Tuondoe tu changamoto za waamuzi, timu zidhaminiwe, timu zitafute masponsor uhakika, timu ziwe na uhakika wa kuwalipa wachezaji, wachezaji wa ndani wathaminiwe. Hivyo ndio vitu ambavyo vya msingi ambavyo tunaweza tukasema kwamba ligi imekuwa. Tutafarijika sana tutakapoona mchezaji wa timu kama Singida anamiliki jumba la kifahari la uhakika kutokana na mafao yake ya mpira, anaendesha gari nzuri, anaendesha familia yake vizuri, ana miradi yake. Hivyo ndio vitu ambavyo vinatakiwa katika mpira wa Tanzania ambavyo ndio tutaviona vimekuwa, mpira uthaminiwe.
Kila mwisho wa hatua moja ni mwanzo wa hatua nyingine. Machupa anamaliza kwa kutueleza hatua anazozifanya baada ya kustaafu soka na matarajio yake baadaye.
Sasa hivi nipo mwenyewe naendelea na mambo yangu, nasoma tu mwenyewe mambo madogo madogo ya mpira ambayo baadaye huko atakuja atanisaidia, lakini si ukocha. Hii ni utawala, kwa sababu sitaki kuwa kocha, sitaki kuwa nani, nataka kuwa mtawala katika mambo ya soka.
Kila lenye mwanzo halikosi kuwa na mwisho. Na hapa tunafika tamati ya makala ya Nyota Wetu. Makala imeandaliwa na kusimuliwa na mimi Frank Shioya. Na kusi mpenzi mtazamaji wa Pot Digital, subscribe channel yetu ili uwe karibu na makala zetu.